Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Nafikiri tulio wengi tunajua mke wa ALIKIBA sio mtu sana wa kwanza kujibizana na watu kwenye mitandao ya kijamii kutokana na ye mwenyewe alivyojiweka. Moja ya mahojiano yaliyoenda viral wiki hii ni mahojiano ya ALIKIBA na Clouds Media, na hii imetokana na ALIKIBA kuulizwa swali kama yeye kwa sasa ni bachelor au mchumba wa mtu au mume wa mtu. ALIKIBA swali hili alilijibu kwa kusema yeye bado ni mume wa mtu. Kujibu hivi kwa ALIKIBA kulipelekea mke wake Bi Amina kukomenti katika peji ya Clouds Media. Pia kama utakumbuka siku za nyuma kulikuwa na sekeseke la mke wa ALIKIBA kutaka talaka, kitu ambacho hatukujua kilikuwa kwa vipi, lakini Bi Amina alienda hadi mahakamani kudai talaka. ALIKIBA hakukubaliana nacho. Sasa baada ya ALIKIBA kujibu hivyo, Bi Amina alikwenda kwenye peji ya Clouds akakomenti hivi lateness, ikiwa ina maana ni uzembe, kisha akaandika tuheshimiane, akamtagi official ALIKIBA. Akaja Mwijaku akamjibu huyo mke wa ALIKIBA. Mwijaku yeye aliweza kuandika hivi: kuwa na heshima kwa mumewe, achana na mitandao Amina, ukikaa kimya kwani dhambi. Mke wa ALIKIBA aliweza kumjibu Mwijaku kwa kumwekea shut up, kisha akaandika least person talking. Afu akaandika tena huyo mke wa ALIKIBA akamwandikia, wewe mke mdogo, kuwa na heshima. Mwijaku akaja akamjibu hivi, mke wa ALIKIBA akamjibu, acha kujitoa ufahamu, bora ningekutafunaga, ungeniheshimu wewe pumbavu. Mke wa ALIKIBA akaweza kumjibu hivi Mwijaku, we mwenyewe chakula cha watu. Hayo ni majibizano kati ya mke wa ALIKIBA na Mwijaku. Mdau, una kipi cha kusema kuhusiana na haya majibizano ya Mwijaku na mke wa ALIKIBA? Nafikiri mke wa ALIKIBA sio mtu sana wa kujibujibu mambo kama haya yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Basi utashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo, au sio? Pia nikukumbushe usiache kusubscribe ili uwe karibu na sisi.